La leo, Injili ya Luka sura ile ya 22 mstari wa 19 hadi 23. Injili ya Luka sura ile ya 22 mstari wa 19 hadi 23. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiye mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Somo la leo, jumbe unasema, unaposhiriki meza ya chakula cha Bwana unampa Yesu nafasi ili apigane na adui mbele yako. Unaposhiriki meza ya chakula cha Bwana unampa Yesu nafasi ili apigane na adui mbele yako. Katika ulimwengu wa roho, kila mmoja anaye adui anayehakikisha unakwama, unalia, unachekwa, unashuka chini. Unarudi nyuma, usongi mbele. Anakutoa kwenye nafasi ulio nayo, anakushusha chini. Ukisoma Zaburi ya 41 mstari wa 5 anasema, adui wananitaja kwa mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Yesu akasema katika ile Marko 12 mstari wa 10, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Huwezi ukamkataa Yesu ukafanikiwa. Ndiyo maana Yesu alipokuwa ameketi na wanafunzi wake aliwaangalia sana, aliwatazama, akaitazama changamoto ya dunia, akatazama dunia ilivyo na vikwazo. Alipotazama akasema, akauchukua mkate akautwaa akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Manake Alitolewa kwa ajili yetu. Pasipo yeye kumwamini hakuna chochote kinachoweza kwenda. Pasipo yeye kumpa nafasi utakwama kwenye maisha yako. Biblia inasema vivyo hivyo akachukua na kikombe, akasema, akashukuru, akasema, kikombe hiki ni agano linalotolewa kwa ajili yenu. Anaenda msalabani ili agano litutetee. Sema amina. Anakwenda msalabani ili unapomwamini apigane upande wako. Sema amina. Ili unapompa nafasi kwa sababu ya agano alilolifanya pale msalabani, lolote linalopangwa baya juu yako, anapoangalia agano anasema huyu wa kwangu. Wanasema mwaka huu hatavuka, lakini mimi niko upande wake, nitampigania. Sema amina. Mungu anataka nafasi kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, Yesu anataka nafasi kwako. Yesu anataka nafasi kwa watu ili asimame upande wako, apigane na wewe, wale wanaoinuka upande wako. Nalipenda somo hili, Zaburi ya 23 mstari ule wa 5. Anasema hivi, huandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Mzee Kaisi, Mzee Kaisi, wewe unalala, njoo hapa. Barikiwe mzee. Simama hapo sasa. Yaani nilitaka niseme kitu hapa kwamba tufanye mfano, wewe ndo adui yangu unayepambana na mimi, lakini sio adui. Wewe sio adui, nawekea mfano tu. Sasa Biblia inasema huandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Huyu hapa ni mtesi wangu, na mimi ninasafiri katika maisha ya kawaida, ninatembea, nafanya maisha yangu, lakini kufumba na kufumbua, namuona mtesi wangu mbele yangu amesimama. Nafanya nini? Na ninajua kabisa Mzee Kaisi, wewe ni mtesi wangu hata kama sijakwambia. Sasa Yesu kama mchungaji mwema hamuondoi adui mbele yako. Kwa neno hili tulilolisoma, hamuondoi. Anachofanya, anachukua meza mbele yako ili ipigane upande wako. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Huyu ni adui na Yesu amemuona. Sasa hata muondoa, anaweka meza mbele yake na mbele yangu. Kwa hii meza Inakupa uhalali kupigana upande wako. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Nenda kakae mzee, nafikiri utalala tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema unaposhiriki meza ya chakula cha Bwana unampa Yesu nafasi. Kama hujampa Yesu nafasi, hafanyi chochote kwenye maisha yako na hachukui chochote. Kinachofanya Yesu apigane upande wako ni ile nafasi uliyompa. Ndipo Yesu anapigana upande wako. Haleluya. Sasa Yesu yupo na wanafunzi wake, akawaambia hivi, tazama yule anayenisaliti, mikono yake iko mezani. Akasema hivi, ule mstari wa 21 akasema hivi, ole wake anayemsaliti. Lakini ule mstari wa 22 akasema hivi, mwana wa zake mahali alipokusudiwa. Maana yake kuna maisha ambayo Mungu amekukusudia, lakini adui ameyakamata. Sema leo niende mahali nilipokusudiwa. Kwa adui anaona kwamba wewe ni mtu wa muhimu, anaanza kupambana na nafasi yako, anapambana na nafasi yako kazini ili akushushe. Lakini unaposhiriki meza ya Bwana unampa yeye uhalali apigane upande wako. Maadui wanapoinuka apigane upande wako. Ndio maana Yesu akawaambia, huu mwili uko kwa ajili yako. Yesu yuko kwa ajili yako. Hata walipolikataa lile jiwe, Yesu akalifanya liwe jiwe kuu la pembeni. Maana kwamba katika maisha yako lolote unalolifanya, kama hujampa Yesu nafasi, hutafanikiwa. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa Mungu anataka umpe nafasi. Haina haja kupigana na adui aliye mbele yako. Jinyamazie, mwambie Yesu, nimekupa na wewe ulitoa mwili wako kwa ajili yangu, ninakupa adui huyu upigane pamoja naye. Maana yake nini? Piga mahali uliponikusudia. Wamenizuia, wamenivuta nyuma, nataka kupita leo, nataka kusonga mbele, nifikie kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, nataka kufika kwenye hatima yangu. Yesu alipowaona wanafunzi wake akawahurumia, akajitoa kwa ajili yao. Yesu alishajitoa msalabani. Lolote unaloweza kufanya, hata kama utafanya nje ya Yesu, utakwenda nalo, lakini halitakusaidia. Utafika mahali utagonga mwamba, utafika mahali utafilisika, lakini ukimtegemea Yesu utafilisika. Biashara zako haitafilisika na utakufa mapema, kwa sababu yeye anatuwazia mema. Amesema katika Zaburi ya 118, hutakufa bali utaishi. Hutakufa bali utaishi. Umempa nafasi gani Yesu kwenye maisha yako? Kwa sababu yeye hawezi kufanya chochote mpaka umpe nafasi ili akupeleke mahali alipokukusudia. Biblia inasema Elia alipokula ile, aliposhiriki ile meza, Akapata nguvu. Sema akapata nguvu. Yesu akupe nguvu kwa jina la Yesu. Wawezekana huna nguvu, mwili wako umelegea, unawazawaza, unatia huruma. Yupo Yesu. Usiwategemee wanadamu. Wanadamu wanaweza kukupenda kidogo, Yesu hawezi kukupenda kidogo. Wanadamu wanaweza kukupenda kiasi kidogo, lakini yeye hawezi kukupenda kidogo. Yeye anapenda sana, anapenda sana, na yeye ana kusudi na wewe, kwa sababu amekuweka kwa kusudi. Je, mahali ulipo ndipo alipokusudia? Yesu akasema mwana wa Adamu anaenda mahali alipokusudia. Nami naomba uende mahali ulipokusudiwa kwa jina la Yesu. Naomba uende mahali ulipokusudiwa kwa jina la Yesu. Kijana, uende mahali ulipokusudiwa kwa jina la Yesu. Mwambie asubuhi ya leo, nataka kwenda mahali nilipokusudiwa. Nimekupa nafasi kupitia mwili wako ambao ulitolewa kwa ajili. Hivi kama asingetolewa kwa ajili yetu, hivi wewe unafikiri hata mimi ningesimama hapa? Hebu niangalie.